Na baadaye tuizi tu ndio tunapepeta. Na baadaye unaona mtu anakwambia eti unaenda shule na anakwambia eti hey, unapata watoto wamekaa. Anasema eti hey, ndio huyo mtoto wake. Eti nani kuja kuja, eti wana baba yako. Wewe utafiri aje? Bwana Yesu asifiwe. Wewe utafiri aje? Sio mkiona watoto wengine wanatorokea Nairobi na hawataki kurudi. Wengine wanaacha masomo, msiwalaumu kwanza, muwaulize. Wana sababu. Bwana Yesu asifiwe. Wana sababu. Na wengine mnapata ya kwamba kuliko msomeshe watoto wenu ambao ndio sisi, mko mnasomesha watoto wa mama Pili. Imagine. Salimia jirani yako, wanakudanganyanga hawatowangi roho, wanawekanga roho. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie jirani yako mwambie hawatowangi roho, wanawekanga roho. Sababu mwenye alitolewa roho hawezi karudi tena huko. Mwenye anarudingi huko ni mwenye ako na roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana akutoe roho leo katika jina la Yesu. Hiyo roho itolewe katika jina la Yesu. Hata sisi tulikuwa hapo, Pastor Joy ndio huyu alidance kwa baa. Achana hii hapo ya sai, wao walidance zile za kitambo. Wewe unafikiri wewe ndio wa kwanza kuvaa karungi kanashika hapa na huko juu kameachia. Tulizivaa mbele yako. Tena tulikuwa wanaume. Unaweka mkono kwa mfuko na bado unatembea. Yaani ukipiga hivi unaona rongi. Yaani inaenda mbele yako. Sasa na leo hii umekapata wenye zeka 20 bob na baadaye ndio unafura nako. Na wewe ni msichana umetaki ili umefikisha hapa. Hata huko chini haujali inaendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna wengine ambao hamstahili picha. Tayari ninyi wenyewe ndio picha kamili. Na bado unapata ya kwamba na kasimu. Yaani unaangalia
umekopa.
Yesu we, mwambie jirani yako ya kwamba acha Yesu akutoe roho. Hiyo ni roho, acha itolewe katika jina la Yesu. Wewe sio wa kwanza. Kaanga na hawa mama wakwambie mahali walianzia. Nilikana mzee mwingine akaniambia walikuwa wanasanya pesa na baadaye wananunua makuku na chakula na pombe wanajitengenezea, na baadaye wanatengeneza mahema na wanaweka muziki na kila mtu alichezanga na watu. Lakini leo hii walitoka huko sababu roho ilitolewa. Mwambie na wewe leo hiyo roho itolewe.
Wewe leo hiyo roho itolewe.
Hebu angalia wale ambao tumechezea Yesu hapa. Swali ni haujabarikiwa? Kwanza hii ya MCA imenibariki sana. Sababu kabla sijaokoka nilipendanga hiyo. Siku nyingine tutafanya collab na yeye. Tuwaimbie ya kiungu hapa na itawabariki katika jina la Yesu. Acha roho zitolewe katika jina la Yesu. Nasema roho zitolewe katika jina la Yesu. Yesu akutoe hiyo roho katika jina la Yesu. Kuna kazi Bwana anayo kwa ajili ya maisha yako. Kuna baraka Bwana anazo kwa ajili ya maisha yako. Kuna utukufu Bwana anao kwa ajili ya maisha yako. Lakini so long as roho ingali juu yako, hawezi akakubariki, hawezi ukaziona unless hiyo roho itolewe katika maisha yako katika jina la Yesu. Na mwezi wa 8 itakuwa mwezi wa uhuru katika jina la Yesu. Hautatembea na vifungo, hata kama walikuwa. Uwepo wa Bwana itamaliza hiyo uchawi, itamaliza hiyo uganga, kwa sababu Kristo anakuhitaji akutumie. Mimi nimeangalia leo, sema leo. Hebu kwa muda wako, sio wa saa hii. Sema kwa muda wako.
Kwa muda wako.
Upitishe macho pande hii, inakwanga left ama right. Uangalie, utapata ya kwamba Mama Joy anasmile. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya nini? Anasmile tu. So hii si lazima Roho Mtakatifu akuje. Already yeye Roho Mtakatifu wako. Hata ukisema ibada ya leo ilikuwa ngumu, kwake imebarikiwa. Si wadanganyi, imebarikiwa kwa sababu aliye baraka yake ako pamoja naye. So hizi roho zitolewe katika jina la Yesu. Kuna viwango Mungu anataka atupeleke, kuna neema Mungu anataka iachilie, unless roho ziondolewe katika jina la Yesu. Roho ziondolewe. Sisi wote tulikuwa hapo baidia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nyinyi mnasema eti oh, pastor, mimi nilitenda makosa mengi, Mungu hawezi kanisamehe. Unajidanganya. Kama kuna watu hawangesamehewa ndio mimi. Lakini bado Mungu alipitiliza akanisamehe. Wewe ulifanya nini ambapo Mungu hawezi samehe? Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Unajua sasa umenifungua, acha niseme hii.
Mmenifungua, acha niseme hii. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulilewa. Omwami Yesu afungue. Sisi tulilewa. Mimi nililewa hadi nikakufa siku ngapi? Mbili. Unaelewa kukufa siku mbili? Nimelala Friday. Unanisikia Friday? Nimelala Friday usiku. Saturday ikapita. Ilikuwa
Friday saa 10.
Saa 10. Si unasikia? Friday saa 10. Ninakuja kuamuka Jumapili ni usiku ama ni ilikuwa
Ilikuwa saa 12 ya Sunday.
Unasikia saa 12 ya Sunday. Kila mtu alijua kwisha. Lakini Bwana akanirejeza. Sasa wewe ni utu tu vikombe tano sita unajiona kuwa mubabe. Sisi tulikuwa wababe zaidi yako. Lakini mubabe Kristo alituweza. Na kama alituweza, hata wewe anaweza kukuweza. Hata wewe atuweze katika jina la Yesu. Alituweza. Baba Joy, hey, sisi tulikuwa wanaume Bwana. Achana saa hii maombi imetumaliza. Tungetoka mkono ilikuwa hapa. Chuma tulibeba, jimu tulifanya, dredi tulifuga. Tulikuwa tunaenda saru, wanachana nywele. Ukipita kwa dada, anakuangalia mara tatu na anatamani nywele yako. Lakini leo hii jinsi walikata that day imebaki kuwa fupi. Sababu Kristo alituweza. Yeye ni mwanaume wa wanaume. Ninaomba Bwana kile ambacho kimekushinda kwa miaka mingi, Yesu akushindie kwa jina la Yesu. Yesu akushindie kwa jina la Yesu. Kile ambacho kimekutatiza kwa miaka mingi, Yesu akushindie katika jina la Yesu. Wapendwa, ninaelewa wengine sio nyinyi, hata mimi kuna kamchezo tulikuwa tunasema wakitaka kujua umeongea ukweli. Unanisikia? Watoto wenzangu wakitaka kujua umeongea ukweli, ulikuwa unafanyanga hivi, unasema kwa jina la Yesu, na baadaye unafanya hivi, na baadaye unasema unaruka, na baadaye unaruka, na baadaye unaruka, na baadaye unaruka. Sasa hapo umewahakikishia ya kwamba nimeongea ukweli na Mungu ni shahidi. Sasa hii ukweli tuliapa ya kwamba kuanzia leo pombe tovyako, na nikaruka. Jioni yake sijui nilipita ile kiapo saa ngapi. Ukiniambia kwamba ulikuwa umeapa, sikuelewi unamaanisha nini. So, sio mara ya kwanza na sio mara ya pili, lakini kuna siku niliapa kiapo. Mwambie mwenzako kiapo. Nikaapa kiapo ya kusema ya kwamba leo ninampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na hicho kiapo mpaka leo hakijawahi nifeli. Kimenibeba miaka yangu yote, kimenibeba katika wokovu, kimenibeba katika utakatifu, na nimetunza neema ya Bwana katika maisha yangu. Kwa sababu gani? Niliapa kwake hawezi kufeli, na amenisimamisha. Na wewe anaweza kukusimamisha, anaweza kukusimamisha, anaweza kukusaidia. Achana na hayo mambo mengi. Wengi watakwambia namba hii tulilambishwa hadi mayai mbichi tulikunywa, sababu hatutaki kulewa jinsi tunalewa, lakini unajipata tu. Wamewahi kaa kwa boma na bado naona gari tatu chopa zimeingia na zinasimama, unaona tu kio zinateremshwa, wanauliza ndani yako ndani mwenyewe hata simu hana, lakini magari namtafuta ni machopa, na baadaye unaona kagari kenyewe kanatoka kwa kanyumba kama tete, unajua matete, kanyumba kama tete, na baadaye unaona milango inafunguliwa, jana naingia na vioo zinapanda. Unaenda kukunywa zenye haujui bei yake, unaenda kulala na wasichana wenye haujui gharama ya mafuta yao, firiri, unaona firiri, na baadaye unarudi, yani unajiimba wewe ndio mwanaume katika mtaa, lakini Bwana alitutoa. Bwana alitutoa, na kama alitutoa, hata wewe unaweza tolewa. Nimalizie nikwambie kitu nilikuwa nataka kukwambia. Sema amen.
Amen.
Wengi mko katika ibada hii ambao mnasema eti oh, unajua mimi nilitenda dhambi nyingi na mimi nimekosea Mungu sana, hawezi akanisamehe. Nataka nikwambie hivi, mimi sikuzaliwa nikifanya usharati. Unanielewa? Lakini nimefanya usharati Baba Joy, nikafika kiwango ya kuramba uchi ya msichana. Wewe umefika hiyo level? Sasa hii ulimi yenye nakubariki leo, kuna wakati niwahi ramba uchi ya msichana. Sex ya msichana niliiramba kwa ulimi. Hebu niulize kama huyo ndio kijana yako. Wewe umebarikiwa au umelaaniwa?
Lakini aliyekuwa amelaaniwa leo hii ni mubarikiwa. Kwa sababu gani? Nilipatana na mubarikiwa ambayo ni Kristo, akabadilisha maisha. Ile ulimi ilikuwa inakokota kokota uchafu na changarau yote, leo hii inaweza mtukuza Bwana, inaweza msifu Bwana, inaweza kumwabudu Bwana katika jina la Yesu. Ni wapi ambaye uko anaweza badilisha wewe? Acha vitu wa kujiangalia, eti kanisani watanisemaje? My dear, leo hii nyinyi mnanisemaje? Si mimi bado ni mchungaji? Hiyo basi, God bless you. Pigia huyu dada makofi. Hakuna yeyote leo hii tukipatana anaweza jua uchafu yangu ya jana. Kwa sababu gani? My past Mungu aliisafisha.
Amen.
Mungu aliiosha na akaniweka katika roho yake.
Amen. Oh, yes.
Ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu afute jana yako, Mungu afute jana yako. Nasema Mungu afute jana yako katika jina la Yesu. Baba Joy, tumechora matattoo hapa na hapa ziko. Kuna wakati naaibika kuvaa nguo fupi sababu vimatattoo yani nimewahi taka kuzivuta, lakini sasa zimesimama tu hivi, utazivutaje? Lakini niliokoka.
Amen.
Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu.
Amen.
Matattoo hizi hazimtukuzi Kristo, zinamtukuza Yesu.
Amen.
Salimia jirani yako, mwambie uko msitu gani?
Niko msitu gani?
Unaweza tolewa kama utakubali.
Amen.
Uko mbali gani? Unaweza toka kama utakubali.
Yeah.
Toka katika jina la Yesu. Leo hii tunaangalianga video za Pastor Joy akiwa anatingiza. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye huyu anavuruta, anapeleka pande hii, na mwingine anachukua. So tukizilinganisha na zile video za mahubiri, unapata zile za kitambo hazina utukufu. Kwa sababu saa hii amebadilishwa kuwa mtu mwingine, amebadilishwa kuwa kiumbe kipya, na anamtumikia Bwana akitimiza makusudi aliyemuumba ili ayafanye.
Amen.
Na wewe una makusudi Mungu alikuumba ili uyafanye.
Amen.
Una makusudi, una makusudi.
Amen.
Hebu angalia hii uzuri wako, ukivaa suti na baadaye uambie mtu ya kwamba Yesu anaponya.
Yes.
Hebu nikuulize, atakuuliza mara pili kweli? Atasema, "Pastor, niombee." Kuna wengine tu ukivaa kashati kazuri unaitwa pastor na ungali ngambo ya pili.
Oh yeah.
Imagine ukivuka ukuje ngambo ya kwanza naye, si ndio utaitwa bishop?
Yeah.
Ah, pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu.
Amen.
So tukisema uwepo wa Mungu, pasta, unamaanisha nini? Jambo la kwanza, uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe kuwa pamoja na uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe kuwa pamoja nawe.
Amen.
Uwepo wa Mungu sio kitu. Uwepo wa Mungu sio kitu, sio kitu ambacho eti pasta amejiwekea mkono, sasa uwepo wa Mungu kwa juu yangu. No, uwepo wa Mungu ni Mungu awe pamoja nawe. Kuna kuwa na Mungu personally na kuna kuwa na Mungu wa vikundi. That is why wengine ukiwa kanisani una amani, ukitoka mlango wa kanisa ile huzuni ya juzi inarudi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu gani? Uwepo wa Mungu hauko na wewe.
Oh yes.
Ulikuwa katika, hebu angalia kwa kuni tano na moja ni mbichi, hizi nne zimekauka. Ukiziweka kwa jiko na washe moto, hata ile mbichi itawaka.
Oh yes.
Lakini kosa tu, toa zile nne zenye zimekauka, ile mbichi moto inazima tena. Kwa sababu gani? Haitegemei nguvu zake, inategemea nguvu za nne.
Yes.
Na wengine mnategemea moto ya wengine, hamuna moto wenu.
Oh yes.
Katika mwezi wa 8 ninakuitia, tengeneza mahusiano yako, utembee na Mungu, sio Mungu wa pasta, sio Mungu wa kikundi. Mungu wako awe Mungu wako. Tembea na Mungu wako. Wengi mnatembea na Mungu ya wake zenu na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wanaume ambaye ukimwambia twende kanisani anasema, "Ah, pasta, nilikupa ya mke wangu, nikakupea na watoto.
Na watoto.
Sasa si imetosha?" Sikia nikwambie, Mungu wa mke wako hata kusaidia sana.
Amen.
Ona kitu Mungu wa mke wako anakusaidia ni mambo matatu. Sema mambo matatu.
Matatu.
Number one, mabaya yasikupate. Maombi yake itakuzuia mabaya. Number two, maombi yake itakufungulia riziki. Number three, maombi yake itakupa kibali na neema. Lakini maombi yake haiwezi kukupa Kristo. Maombi yake haiwezi kukupa uzima wa milele.
Amen.
Maombi yake haiwezi badilisha tabia zako. Sababu wengi mmebadilika kwa sababu ya jicho la mchungaji. Wengine mmebadilika kwa sababu ya sheria za kanisa. Wengine mlibadilika kwa sababu ya jicho la mzee wako ama mke wako. Mabadiliko kama Hayawezi kudumu. Lakini yale mabadiliko yanatokana na uamuzi wako mwenyewe na jinsi ambavyo umepatana na Kristo. Hata kama mke atakuacha, bado utaendelea kusimama. Hata kama mchungaji atapewa transfer, walete mchungaji mwingine, mabadiliko hayo yataendelea kudumu. Kwa sababu gani? Hayasababishwi na jicho la mchungaji, yanasababishwa na Kristo katika maisha yako.
Oh yes.
Uwepo wa Bwana ni Mungu mwenyewe kutembea na wewe.
Amen.
Ni Mungu mwenyewe kutembea na wewe.
Amen.
Usitembee na Mungu wa mchungaji. Sikia nikwambie, saa hii mimi nikiitwa nirudi kwetu, sema kurudi kwetu. Kama ulikuwa unatarajia Mungu ambarikiwa, si utakufa. Tule tumapepo tote twenye tulifukuza sababu ya Mungu ambarikiwa, tunakuja vikundi vikundi. Yaani kaka nasema, hey, mbarikiwa alienda. Filimbi zinapigwa. Kapepo kama magonjwa, kwa. Kapepo kakufutwa kazi, eh. Kapepo kakufunga tumbo, pa. Kapepo kavifo, ndio hiyo. Sasa kwa siku mbili umefutwa na familia yako. Kwa sababu gani? Ulitegemea Mungu wa mchungaji.
Oh yes.
Tegemea Mungu atembee na wewe katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Mwezi wa 8, acha Mungu atembee na wewe.
Amen.
Uwepo wa Mungu ni Mungu kutembea na wewe. Anatamani sana huyu Mungu atembee na wewe katika kazi. Sikia niwaambie watakatifu, sema amen.
Amen.
Oh yeah. Nasikia kuna neema ya kuachilia neema kwako.
Amen.
Kuna neema ya kubadilisha maisha yako. Kuna neema ya kukuingiza katika viwango vingine. Sio viwango za ming'ang'ano, ni viwango za kibali na neema katika jina la Yesu. No, angalia Mungu wetu tuliye naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu tuliye naye ni Mungu ambaye anatamani sana afanye kazi pamoja na wewe. Narudia, Mungu wetu tuliye naye anatamani sana afanye kazi pamoja na wewe.
Oh yes.
Sio Mungu akukutuma eta enda Eldoret, enda ufanye. No, ni Mungu ambaye mnaenda naye.
Oh yes.
Ndio maana namwambia Yakobo ya kwamba ukipitapo katika moto hautakuungusha. Ukipita katika maji mengi hayatakubarikisha. Kisa na maana nitatembea pamoja nawe. Angalia hiyo ulinzi. Uko katika maji lakini maji hayana uwezo juu yako. Uko katika moto lakini moto haina uwezo juu yako. Kwa sababu gani? Aliye na nguvu za maji, aliye moto ulao, anatembea pamoja nawe. Hii ndio kitu tunaita uwepo wa
Amen.
Umeiona hiyo?
Yeah.
Nikupe andiko. Hii ndio kitu tunaita uwepo wa Mungu katika John 14:23. John 14:23 anasema ya kwamba Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi. Umesikia? Nasi. Hii ni wingi. Wingi hii inamaanisha mambo matatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Umeelewa hii? Anasema nasi, ambaye ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Anasema nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Amen.
Sio kwa mchungaji, kwake. Anasema yeyote atakayenipenda na kulishika neno lake, na Baba atampenda, na sisi tutahamisha makao, tuyatoe mbinguni, tufanye makao katika maisha yako.
Amen.
Sasa angalia mtu ambaye anatembea na Mungu Baba, unatembea na Kristo, unatembea na Roho Mtakatifu. Hii pepo ya kansa itapitia wapi maiti?
Hakuna.
Hii pepo ya uchawi itapitia wapi?
Hakuna.
Sasa ndio maana wengine ambao tunatembea na uwepo wa Mungu, ukipatana na mchawi anakuita Freemason. Kwa sababu gani? Alikujaribu ukamshinda.
Amen.
Alikujaribu akapata wewe ni ngoma. Sasa hawezi akakusifu, lazima kupake matope. Kwa sababu gani? Umemshinda.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Anasema Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu watafanya makao kweli.
Oh yes.
Sasa that is why Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Osti, ninaweza decide mtu aliye na uwepo wa Mungu na mwenye hana uwepo wa Mungu. Wengi unasikia mmejaa maombi ya kwamba Roho Mtakatifu unishukie, Roho Mtakatifu nakukaribisha. Waliye na uwepo wa Mungu hawakaribishi, already ako. Bwana Yesu asifiwe. Wanakukaribisha sababu hayuko, na